Wanachama wetu, viongozi wetu. Lakini nachotaka kuwahusia viongozi na wanachama wa chama chetu, mabaraza yote na chama, napenda kusisitiza chama hiki ni bora na ni kikubwa kuliko yeyote miongoni mwetu. Kwa hiyo kila kiongozi bila kujali nafasi yake ndani ya chama au ndani ya baraza ana wajibu wa kukilinda chama hiki. Hiki chama kimebeba ndoto ya Watanzania wengi, sio ndoto ya mtu mmoja. Chama hiki kimezua matamanio kwa watu wengi walioko ndani ya Chadema na walioko nje ya Chadema. Chama hiki kimebeba ndoto ya taifa. Kukiangamiza kwa njia yoyote chama hiki leo hakuna tofauti na uhaini. Kwa hiyo lazima sisi kwa pamoja kama viongozi, kama mabaraza ya kina mama, ya wazee wetu, ya vijana, wanachama wa kawaida, tukilinde chama hiki, tukitambua chama hiki kimebeba damu za watu, kimebeba maumivu ya watu, kimebeba mateso ya watu, na kimebeba yote hayo kwa sababu kinabeba maono ya taifa letu, kesho ya nchi yetu, kesho ya watoto wetu na watoto watoto wetu itakuwa bora kama leo tutailinda Chadema yetu. Hakika ni jukumu letu pamoja, waheshimiwa viongozi. Wazee wangu, sipendi kuwachosha. Makamu wangu amewakaribisha katika makao yetu makuu mapya. Inawezekana wengine wenu ni mara ya kwanza mnafika makao makuu ya chama chenu. Hiki mlichokikuta makao makuu ni jasho lenu, ni kazi yenu, ni uvumilivu wenu. Leo tunakaa kwenye ukumbi wetu, tunafanya mikutano yetu kwa amani kabisa. Au uongo jamani? Au mmekasirika? Na bado Chadema ina nafasi ya kukua zaidi na zaidi na zaidi kama tutaimarika katika umoja wetu. Tumkatae shetani na mbinu zake zote. Wako wengine ambao sio wana Chadema, wana kiherehere cha mambo ya Chadema kuliko tuliokuwa Chadema. Tukatae, tuseme umoja wetu ni wa muhimu kuliko sifa ya yote miongoni mwetu mmoja mmoja. Kwa hiyo nawatakia kikao chema wapendwa viongozi wenzangu. Ningetamani sana kuwa na ninyi kwa siku nzima ya leo. Nilipokabidhiwa chama hiki mwaka 2004, kilikuwa ni chama hakina baraza la wazee, hakukuwepo baraza la wanawake, hakukuwepo baraza la vijana. Kulikuwa kuna kamati ya taifa ya vijana, kuna kamati ya taifa ya kina mama. Wakati huo mwenyekiti wa kamati ya vijana wa Chadema nikiwa Mbowe, mwenyekiti wa kamati ya kina mama akiwa marehemu Mama Mary Kabigi, ameshatangulia mbele ya haki. Tulikuwa kikundi cha watu ambao hawakuzidi 10. Nilipoingia kukamata uongozi wa chama, wakati wazee wa chama hiki wakati huo wananiambia, Mbowe nenda ukawe kiongozi, nikasema kama mnataka niwe kiongozi wa chama hiki, nitafanya mabadiliko makubwa katika katiba ya chama. Tuingize mawazo, mikakati ya kukipanua chama hiki. Wakati nakabidhiwa uongozi wa chama hiki, bendera ya chama chetu ilikuwa bendera moja yenye rangi ya light blue, bendera ya UN. Uongo kweli wazee wangu? Tukakubaliana kwamba tunabadilisha katiba, tunaanzisha mabaraza ya chama. Nakabidhiwa chama hiki kilikuwa hakina kanuni ya uendeshaji wa chama. Nakabidhiwa chama hiki kilikuwa hakina itifaki. Lakini haya yote tumeyapata sio kwa ajili ya Mbowe, ni kwa sababu tulifanya kazi katika umoja wetu, tukiweka mawazo yetu pamoja. Hata leo tuna wajibu wa kuweka mawazo yetu pamoja.
Yeyote miongoni mwetu anayefikiria kuna mambo yakifanyika yatakifanya chama hiki kiwe bora zaidi, milango iko wazi. Hatuna sababu ya kulumbana. Kama kuna mambo ya kurekebisha kwenye katiba yetu, tufanye kwa namna ambavyo katiba yetu imeruhusu, kwa umoja, kwa upendo, kwa kushirikishana. Haya yote yanawezekana kwa sababu chama cha siasa, katiba za vyama vya siasa, kanuni, maadili na miongozo yake ni nyaraka zinazoishi, wala sio sawasawa na Biblia takatifu ambayo ilishaandikwa haiwezi kufanyiwa marekebisho, au sio sawasawa na Kurani tukufu ambayo imeshaandikwa hatuwezi kuibadilisha badilisha kila siku. Chama cha siasa ni chama kinachoishi. Nyaraka za vyama vya siasa ni nyaraka zinazoishi. Dunia inaishi, yanatokea mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya kijamii na kiuchumi ambayo yanapelekea ulazima wa kufanya rejea na kurekebisha mambo yetu kadiri muda unavyokwenda na mahitaji ya wakati. Kwa hiyo, ndugu viongozi wenzangu, tusitafute wakati wote sababu za kuleta ugomvi miongoni mwetu. Kila mmoja ailinde taasisi hii.